Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV na mpenzi wa kipindi chako, kipindi ukipendacho sana, kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka ambacho kinazidi kutuinua na kutuimarisha na kutukuza kiroho. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema, umwingi wa afya, umwingi wa matumaini, umwingi wa baraka. Mungu anazidi kukunyunyizia baraka maishani mwako, kukunyunyizia baraka katika familia yako, katika sehemu zako za kazi, katika biashara zako, na zaidi Mungu anazidi na kukufungulia milango. Basi tumshukuru Bwana kwa kila jambo, maana hivyo ndivyo inavyotupasa sisi kama binadamu. Basi ningelipenda kukaribisha siku ya leo katika kipindi chako, kipindi ambacho naamini ya kwamba unakipenda sana, na kipindi ambacho naamini ya kwamba kinazidi kukukuza na kukuimarisha kiroho. Basi kama ilivyo ada, tutaweza kuanza kipindi chetu tukibarikiwa na wimbo, na hatimaye tutaendelea na kupokea mafunzo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Steven Kivuva, na kabla ya mafunzo mtumishi wa Bwana ataweza na kutuombea. Karibu, karibu, karibu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo niko na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekurausha vema, ubuheri wa afya, na Bwana anazidi kukusaidia ili kwamba ukazidi kuendelea katika upya wa maisha. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu. Twalitukuza jina lako, twaliheshimu jina lako e Bwana. Tuendapo kuendelea na kujifunza neno lako Bwana, tusaidie ili kwamba uwepo na neema na kibali chako zikazidi kuwa juu yetu, na tukiona baraka zako zikienea ndani ya maisha yetu, tutakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuepushe na yule mwovu shetani. Saidia mtazamaji wetu ili kwamba akaweze zidi kuelewa na ujumbe na neno lako, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi hii ya leo ikiwa ni Alhamisi, tunaendelea na kipengee cha 4 kutokana na maandiko la Mungu kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 61 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na kichwa chetu kama vile nilitangulia kusema ni kuelewa kusudi lake Yesu Kristo kuja ulimwenguni, kwa sababu tunaelekea Krismasi, na wakati tunaelekea Krismasi tunajua kwamba ni wengi ambao pengine hawaelewi na mambo haya ya Krismasi yanamaanisha nini ndani ya maisha yetu ama maisha ya mwanadamu. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, kipengele cha tatu kutokana na ile andiko ni kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu Kristo alijua kwamba watu hufungwa na mila, watu hufungwa na mambo, na ndio sababu alikuja kutangaza kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Unakumbuka wakati wana wa Israeli waliposhikwa mateka ama walipokamatwa mateka huko Misri, hawakuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu kwa sababu walikuwa wamefungwa na walikuwa kwenye sheria za huko Misri. Kwa hivyo hawangeweza kuwa na uhuru wa kuweza tembea. Mtu akifungwa ama akiwa mateka hawezi kuwa na uhuru wa kutembea, hawezi kuwa na uhuru hata wa kujieleza. Mtu akitoka mateka hawezi kuwa na uhuru wa kuweza enda mahali popote anapotaka. Mtu akifungwa anakaa mahali pamoja, kama kwa mazingira ambayo hayamruhusu yeye kutoka na kutoka na kwenda mahali ama sehemu mbalimbali. Na asubuhi ya leo ningependa mpenzi mtazamaji uweze kuelewa kujua kwamba Yesu Kristo alikuja kutangazia mateka uhuru, Alikuja kutuweka huru kama Wakristo, na ili kwamba kila mmoja, hata yule ambaye si Mkristo, aweze jua kwamba Yesu Kristo alikuja kumweka huru. Na ndio sababu neno la Mungu anasema kila mtu ni huru kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ama kukataa ama kuasi apate laana. Hivyo basi uhuru wako ule Mungu anahitaji ni wewe ujiweke huru, kwa sababu tayari ameshakufungulia. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu Kristo ameshakupatia uhuru, na hata akatupatia uhuru wa kueneza habari njema. Shajua ya kwamba kuna nchi ambazo huwezi hubiri habari njema kwa uhuru, huwezi tangaza jina la Yesu kwa uhuru, kwa sababu imepingwa ama inapingwa. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu alikuja kutufungua na alikuja kututangazia uhuru wetu, kwa sababu tulikuwa mateka wa dhambi, tulikuwa tumetekwa nyara na yule mwovu shetani. Shetani alikuwa ameona sasa amepata ushindi baada ya kudanganya wazazi wetu, baada ya kuandaa pale mle shambani Eden, aliona ni kama amepata ushindi, lakini Yesu akasema ametekwa, ambaye ametekwa kwa sababu ametekwa na dhambi, ninaenda pale ili niwafungue, ili kwamba nitangaze uhuru wetu. Atangaze uhuru wa mwanadamu, atangaze kwamba mwanadamu ni huru, ili kwamba anapoenda, anapotoka aende tayari imefunguliwa, hakuna haja ya kuogopa. Mpenzi mtazamaji, wewe unaweza kuwa huru, tembea ukiwa na uhuru wa Yesu, ili kwamba kwa sababu umekuweka wazi, umekuweka usimame na uhuru, na ujue kwamba Yesu Kristo ameshatangaza uhuru wako. Bwana Yesu na asifiwe. Na waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao. Nimetangulia kujulisha kwamba mtu akifungwa huwa hana uhuru. Hata ukifungwa miguu, ukifungwa mikono, huwa hauna uhuru wa kutembea, huna uhuru wa kuweza hata kuongea vizuri, kwa sababu kuna mahali umefungwa, kuna mahali ambayo huwezi kujieleza. Mpenzi mtazamaji, hili ni kusudi moja la Yesu kuja ulimwenguni, ili kwamba atangaze na atangazie wote waliofungwa uhuru wao, kwa sababu habari njema Yesu alileta kwetu ni kwamba sote tuwe na uhuru. Wanadamu hufungwa na mambo tofauti tofauti, na jambo la kwanza linalomfunga mwanadamu ni mila na itikadi. Alijua kwamba ndio sababu Yesu alikuwa anatofautiana na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wamefungwa na mila na itikadi. Na ndio sababu Yesu Kristo alikuja kuwaelimisha na kuwafunza, ili sio ambayo nimekuja kulitenda hapa ulimwenguni. Mimi nilikuja kutangaza uhuru. Na mara kwa mara alikuwa anawakosoa, ili kwamba waelewe na ujue Yesu Kristo alikuwa kuwatangazia huru wao. Na ndio sababu aliwafunza kupitia mifano, akawapatia mfano huu, akawapatia mfano huu, akawapatia mfano huu, ili kwamba waweze jua kwamba si kufungwa tu kwa mila na itikadi, bali Yesu alikuwa kuwafungua ili kwamba wakitembea, wakikutembea wakihisi kwamba wao ni huru. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, sijui ni itikadi gani ambazo zimekufunga. Pengine umefungwa na itikadi za jamii yenu zimekufunga, na uko pale unashangaa utafunguliwaje? Nikutangazia kwamba Yesu Kristo alikuja kutangaza uhuru wako. Yesu Kristo alikuja kufungua ili kwamba ukaweze kuwa huru na uhuru wa milele na milele. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, dhambi na maovu ya dunia zimewafunga watu. Watu wamefungwa na dhambi, kwa sababu ile dhambi unayotenda huwa pengine hutaki kuitenda, lakini kwa sababu ya kufungwa na ile dhambi, mpenzi mtazamaji, unajikuta umeshaingia Ameutangaza. Ni wewe tu, kwa sababu ni kufungwa umefungwa. Umuite mwenye huru, naye mwenye huru ni Yesu Kristo, akufungua kuweke huru na utakuwa huru hakika. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu, wanadamu hutumia nguvu za giza, ama wanadamu wamefungwa ama kutumia nguvu za giza, kwa sababu kuna wanadamu wengine wanatumia nguvu za giza, na zile nguvu za giza zimewafunga wengi, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kinyume na wanafunga njia zako za mafanikio, wanafunga njia zako za kuendelea, wanafunga njia zako za kuinuliwa. Yesu Kristo ametangaza uhuru wako wa kuendelea, hata wakienda kinyume na watumie mazingaombwe, watumie nguvu za ulimwengu, hazina nguvu ndani yako, kwa sababu kuna Mungu ambaye ametangaza uhuru wako, na uhuru wako ni wa milele na milele, sababu wewe ni Mungu, hakuna jina lingine ambalo tunalitamka. Hili jina tunapoliitia, hili jina tunapolitamka, hili jina tunapoliita, hakika uhuru wetu tutaupata katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Jambo lingine la mwisho ni kwamba anasa za dunia na kutompenda Mungu, anasa za dunia na kutompenda Mungu, hizo zinawafunga wengi sana, kwa sababu mtu ni huyu, yeye amefungwa na raha, amefungwa na starehe za dunia, yeye hana haja na Mungu, sababu mali ako nazo, sababu ameona kama amefanikiwa. Lakini ufanisi mwema, mpenzi mtazamaji, unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ule ufanisi ambao tunauhitaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, Yesu kama alikuwa kutangaza uhuru wetu, tujue kwamba tumewekwa huru ili kwamba tukamtumikia Mungu na huu uhuru, ili kwamba akiwa mbinguni aone wanawake, aone tukitembea naye tukiwa huru, tukitangaza habari njema kwa watu wote. Sababu ile kusudi la Yesu kuwa hapa ulimwenguni ni kwamba atuweke huru na kutangaza kuwa sisi tuko na huru wake. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tuelewe hilo na tujue kwamba uhuru wetu tayari Yesu Kristo amekuwa kutangaza na ametuletea habari njema ili kwamba tukaweza kujua kwamba tumefunguliwa na tumewekwa huru ili tuweze kueneza Injili. Kilichokufunga mpenzi mtazamaji, kikatae. Kilichokufunga kikufunguliwe ndani yako. Kilichofunga maishani mwako ukawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, na ukaweza kuona mwangaza, ukaweza kuona mambo mema yakitendeka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akuneemishe, akutie nguvu na uweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema ni asante ni kwa ajili ya mwana wake Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni ili kutangaza uhuru wetu na waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana Mfalme, ni asante kwa sababu tumewekwa huru kupitia jina lako Yesu Kristo. Wewe Bwana tuzidi kuwa pamoja nasi, uzidi kutuangazia neno lako, uzidi kutubariki. Kilichofunga mtazamaji wetu, Bwana Mfalme, mfungulie katika jina la Yesu Kristo, ukamfungue na ukamsaidie na ukamuongoze katika maisha ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Tazama yule mzee, tazama yule mama, tazama yule kijana. Bwana Mfalme, namuombea kwako ili kwamba ukamfikie katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa, Bwana Mfalme, nawaombea kwako ili kwamba ukawasaidie na ukawainue, ili kwamba wakiona baraka zako na mkono wako wa uponyaji watazidi kushukuru na kusema ni asante. Bwana, kaa pamoja nasi, ukatulinde na ukatuongoze, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, Bwana akubariki na akuongoze Na akutie neema na ukafunguliwe, na kilichofungwa ndani yako kikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amina, amina, amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile umeweza na kusikia, leo tunazidi kuona sababu ambazo zilimfanya Kristo aje katika ulimwengu huu. Na leo tumeweza kutambua ya kwamba Kristo aliweza kuzaliwa, aliweza kuja katika ulimwengu ili kuleta uhuru kwa wale ambao walikuwa wamefungwa, freedom. Wengi walikuwa wamefungwa katika kongwa la dhambi, wengi walikuwa wamefungwa na minyororo ya aina tofauti tofauti. Na kama vile tuliweza kujifunza wiki iliyopita ya kwamba Mungu anao uwezo, anazo nguvu za kufungua minyororo ya aina yote ile. Basi tunaona Kristo alikuja ili akaweze kuleta kufunguliwa. Basi itakuwa ni jambo la kushangaza sana kama bado utazidi kuwa umefungwa katika minyororo ya aina yote ile. Lakini kama vile tumeweza kuona, hakika Kristo ana uwezo wa kufungua. Haijalishi umefungwa na minyororo ya aina gani, haijalishi umefungwa na mambo yapi, haijalishi umefungwa na yapi ambayo unasikia unahisi kana kwamba ni mazito. Lakini cha kutia moyo ni kwamba Kristo anazo nguvu, Kristo anao uwezo wa kukufungua. Basi kwa wale ambao mmeweza kufungwa kwa njia moja ama nyingine, Kristo akapata na kuwafungua, akaweze kufungua biashara zenu, akaweze kufungua na hata familia zenu, akafungue na hata watoto wenu, na hata akaweze kuwafungua maishani mwenu wale ambao wamefungwa kimaisha. Bwana akakubariki, Bwana akakuinue, Bwana akakuonekanie. Wakati mwema, siku njema, baraka za Mwenyezi Mungu kwa yote unaoyatenda. Hebu barikiwa na kibao hiki.